Hi my good fans, how are you doing? Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, inalingana unanitazama ukiwa maeneo gani. And so, Senior Dave, huyo kijana anajua penye watu wanafanyia sasa kazi zao, anajua penye Danga anakaa. Senior Dave, okoa watu wako. Tafuta Pastor Nancy, Pastor Elijah, hata ikiwezekana au Pastor Tatu wajiunge, Joshua. Jiungeni pamoja. Endeni kwa hilo eneo. Save people there. Save hao vijana, save hao watoto wote ambao wameingizwa huko. Endeni Machakos. I know huyu kijana anajua penye Danga anakaa. You have power to enter that place. You have the power of God to enter that building and destroy every demonic spirits. Hata huyu Danga muokoe, maana labda yeye alijiingiza hata bila kujua. Save everybody there. Chukueni siku moja na mseme siku ya leo, Mungu tutendee, tunaenda kupigana vita, na hizo vita ni zako tu. Mwende muokoe watu ambao wako kule. Mkienda mmalize Danga, akina Chelsea hawatakuwa na nguvu, akina Ibrahim hawatakuwa na nguvu. And then as early as possible, as early as possible, Senior Dave, tafuta mbinu yenye itakufanya ufikie hao watu before watolewe sacrifice. You are the anointed one. You are saving people. Unasaidia watu. Go there first. Enda na watumishi wa Mungu ambao watakusaidia. Save those people. Utaokoa watu wengi sana. As long as huyu kijana atawaonyesha penye Danga anakaa, mutasave watu wengi wengi. Hata msipopata hapo Ibrahim na Charles na nguvu za Danga ziishi, mtawaona, mtawaona tu. They put you in a trap. Hilo gari ambalo unaendesha, Nicholas, these people, unasikia agents wako Gulf countries. Nicholas alikuwa USA or where? They are agents. So wewe ulikuwa kwa trap hiyo gari. Wenyewe walishachukua logbook yao. Imagine utawalipa pesa, utalipia. Na nikakuja kujiuliza ama nikajiambia, hawa watu ambao wako cultic altars hawasaidiangi familia zao. Wakati Nicole alikununulia hiyo gari, familia zao zilianza kuteta. Uliona brother yake pale akiteta. Sio rahisi kusaidia familia zao. Wanaweza saidia familia zingine, sio familia zao. Ilikuwa siku mkutane na Nicholas, akakutumia rafiki yake. Jiulize kwa nini Nicholas mwenyewe hakukuja? Kwa nini hataki mkuwe na kikao na yeye? That day tuliona alikununulia tu gari na yeye akaenda zake na akakuachia gari wewe ukaenda zako. But hamjai kaa kwa meza moja mnapiga kikao. Why? Anaongea tu kwa simu. Nicholas was the agent. Na alitumia wale maagent ambao wako Gulf na ambao ni mafans wako ambao wanakusupport. So hizo miroho ziliingizwa kwa watu kama hao. Nakumbuka kule kwa J Live walifunga njia za wale watu wako Gulf kutumia J Pesa, walifunga.
Lakini yule mtu ambaye alikuwa Kenya alikuwa anatuma pesa inaingia, lakini wale wa Gulf pesa zikuwa zinaingia. Yaani ni mambo ilipangwa for long time. Wewe unakimbia tu na mission zako na watu kumbe wanakupangia. Because wanajua maskini wengi watachoka na umaskini waingie Illuminati, kwa sababu pia wao wanataka wafuasi, na unaona wanakujia wafuasi by force, wanaforce watu, na wale watu wanafosiwa ni wale ambao wako na nyota, wale ambao wanatumikia Mungu, wanafanya charity work. So for me, Senior Dave, be prayerful. Sometimes unabeba rosary. Tunajua Wakatholiki si wale wa kuomba para para para, no. Tunajua mnaomba rosary, then mimi nimeshai kuwa Mkatholiki, I know how they pray. Na hiyo prayer inasaidia. Hata Baba yetu aliye mbinguni inasaidia, is a prayer. Pastor akiomba, Pastor J, wachana na simu. Hata kanisani wakati pastor anatoa watu mapepo, mnaambiwa ombeni, imba ama omba, kwa sababu pepo likitoka kwa huyo mwenye anaombewa litaingia kwako, linatafuta mahali ambapo pamelegea, a weak soul, linakuingia. That's why mnasikiaga ombeni. Pastor akiombea, akitoa mapepo, wewe pia jiombee. So wakati ikifika wa maombi, Pastor Senior Dave, wachana na simu, concentrate kwa maombi, saidia pastor kuomba, omba, omba, pepo lisiingie kwa mtu yeyote, pepo lisikuingie, na ukuwe na imani na ukuwe mwombezi, maana vita ni vya maombi, spiritual war. Hakuna bunduki wala kutumia nguvu za mkono, ila ni kutumia nguvu ambazo nakupa Mwenyezi Mungu. So I pray that God will help you. And enemies very soon wataibika, wataanza kujinyamazia tu. Don't worry. When you serve God, He will fight for you. And so make sure you follow God's instructions. Hata pia unakuanga prophet, continue praying God to reveal more things for you. And ukuwe karibu na pastors all the time until vita ziishe. Good day, my people. Subscribe to Nelly